Mkabila wa Munyoro wa Munyoro Express. Jana sasa ndio uliongea ukweli. Ni nini ilikupeleka USA? Kenye ilikupeleka USA ni kwenda kutapeli Wakenya wako USA, especially watu wa Mlima, ulikuwa unaenda kuwatapeli. Sasa jana ndio umesema ile kazi ilikupeleka. Hiyo ingine yote ilikuwa sarakasi, ilikuwa story. Unajua Kenya.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, kusema kweli, former Deputy President Rigathi Gachagua anawapatia Kenya Kwanza government sleepless nights, na hii ni baada ya yeye kuwachimba kweli kweli na kuexpose kweli kweli, na ni kitu ambacho hakijakuwa kikiwafurahisha sana hawa ambao wako kwenye serikali ya William Ruto. Na of late Rigathi Gachagua yuko kule USA ambapo alienda kuinteract na kutafuta support ya Wakenya ambao wako pale diaspora pale USA, na ni kitu ambacho pia kiliweza kuwakasirisha sana kina Oscar Sudi ambaye ameenda mbele na kuweza kumchafuria jina Rigathi Gachagua na kusema kwamba eti alienda USA kuwatapeli Wakenya pale, na ni kitu ambacho kimeweza kupingwa pale na wale ambao wanasupport Gachagua na kusema kwamba huyu tu ni wivu inamsumbua pale. Wacha tuzidi kumsikiza Oscar Sudi alisema vipi.
Mkabila wa Munyoro wa Munyoro Express. Jana sasa ndio uliongea ukweli. Ni nini ilikupeleka USA? Kenye ilikupeleka USA ni kwenda kutapeli Wakenya wako USA, especially watu wa Mlima, ulikuwa unaenda kuwatapeli. Sasa jana ndio umesema ile kazi ilikupeleka. Hiyo ingine yote ilikuwa sarakasi, ilikuwa story. Unajua Kenya sijui nitabadilisha. Wewe utabadilisha Kenya nani wewe? Ile ilikupeleka USA sasa ndio ulisema jana, na nataka niambie hawa watu wetu wa USA, watu wa Mlima, mnafanya kazi ngumu, mnafanya kazi ya petrol station, wengine wanaendesha lori, wengine wanafanya nini, wengine wanaosha wamama wazee, wengine wanafanya nini. Msipee huyo mtapeli pesa yenu. Wacha rudi hapa nyumbani atuambie 2.5 billion or more than 2 billion alipewa, ile ilikuwa ya ofisi yake ya serikali, ama mumuulize alipeleka wapi. Umuulize ile biashara alifanya kwa mwaka 2 yenye alitoa sukari mbaya, alifanya vituko mingi, akajaribu kufanya ukora kwa KEMSA, akajaribu kufanya mambo alifanya, alisanya sanya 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 sanya, alipeleka wapi? Alijipanga na watoto wake wangapi? Na Pastor Dorcas. Wewe Mr. Dorcas, uwacha kuenda kutapeli watu wanafanya bidii sana kule Amerikani. Jana ndio ulisema ati hii chama we need support. Wewe conman, rudi nyumbani sasa, rudi nyumbani. Kama kuongea umeongea, kama ni kujibiwa umejibiwa. Na hawa watu sio wajinga sana. Come back home. Please come back home. Tukutane hapa live live. Wacha kwenda kusumbua watu hawalali, wanafanya kazi usiku na mchana wakitafutia watoto wao, wakitaka kujenga nyumbani, wakitaka kujenga familia zao, wakitaka kubadilisha Kenya yao. Sasa unadanganya watu wende utabadilisha Kenya, utabadilisha Kenya wewe mtapeli aje? Kuja nyumbani.
Our party DCP require resources. Whatever you can contribute is welcome to be put in good use so that we push the agenda.